Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth. Leo ningependa kuelezea kuhusiana na sababu zinazosababisha kutoka kwa harufu mbaya ukeni. Kwanza, kwa kawaida uke una harufu yake ambayo ni ya kawaida, na hiyo huwa jinsi ambavyo Mungu ameumba miili yetu, kila mahali katika mwili wetu kuna bakteria ambao hawana madhara yoyote. Kwa hivyo hata ukeni kuna bakteria ambao hawana madhara yoyote. Kwa hiyo nayo pia wanaweza kasababisha kupata harufu ambayo ni ya kawaida tu, na bakteria wanakuwa wanalinda uke. Sasa kwa nini mtu anaweza kapata harufu mbaya ukeni? Kwanza kabisa inawezekana ni usafi. Kama usafi wake sio mzuri, inaweza ikapelekea kupata maambukizi ya bakteria ambao wana madhara na kuweza kusababisha harufu mbaya ukeni. Sababu nyingine inawezekana ikawa ni magonjwa kama vile ya fungus. Magonjwa ya fungus yanaweza kapelekea kuleta harufu mbaya ukeni. Hasa kwa sisi wanawake tunapaswa kuwa wasafi sana kwa sababu ya maumbile yetu. Tunapaswa kujisafisha na kuhakikisha kwamba tunavaa nguo ambayo ni kavu, nguo ambayo haina unyevu, kwa sababu pia joto na unyevu inaweza kusababisha kuleta fungus. Nao fungus pia wakikaa wanaweza wakaambukizwa wakaingia katika maumbile yetu na kuweza kusababisha shida na hatimaye ikaleta harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo pia tunashauri kwamba usafi sana kwa wanawake, tunahitajika kuwa wasafi sana, tunajisafisha na maji bila kutumia sabuni. Usitumie sabuni, kwani sabuni pia ina chemical ambazo zinaweza kusababisha ukaharibu kuta za uke. Usitumie perfume, wengine wanatumia perfume, mafuta ili kufanya inukie vizuri. Hapana, usifanye hivyo. Tumia tu maji masafi mengi, maji salama ambayo unaweza ukajisafisha, na baada ya kujisafisha vizuri tu unajikausha na kuweza kuvaa nguo safi na kavu. Hivyo ndo unaweza njia ambayo tunaweza tukajilinda ili tusiweze kupata maradhi mbalimbali ukeni. Pia sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha kupata harufu mbaya ukeni ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yanasababisha harufu mbaya ukeni ambayo wakati mwingine inaweza ikaleta hata na kutoka uchafu na kuweza kuwashwa na mambo mengine kama hayo. Sababu nyingine ambayo inaweza ikaleta mtu kupata na harufu mbaya ukeni inawezekana ikawa pia shida ya maambukizi katika vagina. Maambukizi katika vagina, kama nilivyosema kwamba bakteria wanaweza wakaingia na kuweza kudhuru maumbile yetu ikiwemo vagina na kuweza kusababisha harufu mbaya ukeni. Na shida nyingine inaweza ikawa kwamba mwanamke ana tatizo la saratani. Tatizo la saratani inaweza ikaleta kwamba kuweza kutoka. Pia tatizo lingine ambalo linaweza likaleta harufu mbaya ukeni ni tatizo la saratani. Kama mwanamke ana tatizo la saratani, kutoka na harufu mbaya ukeni ni dalili mojawapo ya saratani. Wakati mwingine inaweza ikatoka, nikisema saratani namaanisha saratani inaweza ikawa ya mlango wa kizazi, saratani ya kizazi au katika njia ya mfumo wa kizazi inaweza ikasababisha harufu mbaya ukeni. Pia magonjwa mengine hata ikiwemo na PID, UTI nyingi inaweza ikaleta kwamba harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo tunashauri sana na tunatoa elimu hii kwa ajili ya kuweza kulinda wanawake na kuweza kuwasaidia, na pale ambako unaona kuna harufu ambayo si nzuri, kuna uchafu ambao unatoka, uchafu wa kijani kibichi au wa njano au uchafu wowote ambao unaona sio wa kawaida wenye harufu mbaya, karibu St. Elizabeth, tutakuhudumia vizuri, tutakufanyia vipimo na tutaweza kukutibu vizuri. Karibu sana St. Elizabeth. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na pia kushare. Share na marafiki zako, ndugu, jamaa, kwa ajili nao waweze kupata elimu hii. Karibu sana St. Elizabeth. Asante kwa kunisikiliza.